Tetea na kupigania ndoa ya Christina Shusho na mumewe. Leo umeingia hatiani baada ya kumwambia ya kwamba kumuacha mume wako huo ni umalaya. Kauli ambayo mwenyewe Christina Shusho alizungumzia hapo mwanzo ya kwamba kumuacha mume wako aliye kutoa matongotongo huo ni umalaya. Ile damu ya Goligota ya Yesu haifurahi kuachana. Ile damu ya msalabani ya Yesu haifurahi kutengana. Ndoa ni amani, ni furaha na wala sio matengano. Ndoa ni upendo na kumwelekeza mapungufu mwenzako kwa upole na unyenyekevu, na wala sio kuachana. Damu ya Yesu inanena mema, inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema, inanena mema. Damu ya Yesu imeniokoa, imeniokoa. Damu ya Yesu imeniokoa, imeniokoa. Damu ya Yesu inatutetea, inatutetea. Damu ya Yesu inatutetea, inatutetea. Na damu ya Yesu isiyofurahia, isiyofurahia matengano katika ndoa. Hiyo damu, damu ya Yesu isiyofurahia maumizano, kuumizana na kutesana. Damu, damu ya msalabani, hiyo damu isiyofurahia, hiyo damu matukano, maumizano na kufungana, hiyo damu, ile damu ya Goligota iliyomwagika maishani mwetu isiyofurahia, hiyo damu magomvi, hiyo damu, ile damu ya Goligota iliyomwagika msalabani isiyofurahia maumizano, maumizano, mateso, ile damu ya Goligota ilifanyika upatanisho, upatanisho kwa ajili ya dhambi zetu. Ile damu, ile damu ya msalabani Baba ilifanyika ukombozi, ukombozi kwa roho zetu wanadamu. Ile damu, hey, ile damu ya Yesu imwagika msalabani, wanadamu kutuokoa ili sisi tusiumizane, matengano na magomvi, chuki Na kuwana kwenye ndoa. Ni damu ya Yesu iliyomwagika na kuleta patanisho. Ndoa si uwanja wa magomvi, navyo vifo kuuana. Ni damu yake Yesu iletayo amani.